Iko Nini.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Yeah, na kuna of course this past weekend kulikuwa na very many great events. The number one event ilikuwa Rapcha the Scientist, Royan and Cat 4, sindio?
Mm. Big up yourself.
Na after Rapcha the Scientist tulikuwa tunaenda kujivinjari pale Soulfest, sindio?
Eh, eh.
Na Soulfest ilibaki imejaa kujaa, sindio?
Mm.
Alafu on Sunday kulikuwa na the Encore, na the Encore ilikuwa sasa ni Blankets and Wine. Na Blankets and Wine kumekuwa na a few controversies zile zimehappen.
Yeah.
Number one ikiwa ni, I think mtu alipoteza ndae.
Yes. Kuna mtu alipoteza ndai, you guy, ka Fielder.
Toyota Fielder.
Toyota Fielder, you guy. Alienda akapark kiraya vizuri akaingia kujibamba. Unajua you guy, kupoteza ndae ukiwa event ni uchungu sababu umeenda kufurahia.
Yeah.
So umeenda huko umefurahia, labda umepata kadem
Kadem.
Yeah.
ukakaambia niko na gari. What are you talking about? You're talking to this guy. Does this guy have a car? You guy, alafu unaenda.
Yeah. Unapata huna ndae.
Dem anakuuliza where is the car? You guy.
Na kuna dem atabelieve imeibiwa. Unajua hivyo?
Eh?
Jamaa
Hawezi convince dem ati gari yako imeibiwa.
Eh.
Atakuwa wewe acha wewe.
Ataona nilikuwa na mwenye.
Unamuenjoy, yeah.
Actually, jamaa aligeuka fielder, you guy.
Yeah.
Alikizunguka kiwanja mzima.
Yeah. Oh.
Eh. Mm.
Alafu kitu moja waga funny na
He became a fielder.
Mm.
Toyota Kenya.
Mm.
Yeah.
Toyota waga ni kaa dem iko ndethe.
Eh.
Unajua hivyo? Ikika mtu mandae.
Eh. Eh.
Raha za Kenya zikionaga Benz ziko, hata sura baya.
Mm.
Hata iko zangu.
Eh.
Yeah.
Lakini ka Toyota.
Lakini ka Toyota kana tu ni kaa dem iko ndethe na amevaa kata nkundu jo.
Eh.
Na ni saa 6 usiku na wewe ni mnajisi.
Eh.
Unajua hivyo? Like inakuwaga hivyo.
Ai, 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 eh.
Uko hii katakundu nikiinua tu kidogo hivi ninajipata ndani ya sio. Unajua?
Kanadhulumiwa you guy, jo.
Jo. So inakuwaga hivyo. So that's why feel like ikipotea siko surprise.
Ai, ai, eh. Mm.
Ukiniambia ati msee alipoteza range itakuwa because you guys SA watakaki kujua.
Mm. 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 Oh, ese waga wanachukua hizo?
SA you guys hata Ferrari inachukuliwa.
Kwani hazinaga security?
Mfue tu hataki
Ati
You guy.
kujua zi.
wanakuja na armored trucks, man. Hizo raya.
Kwani range you guy unaweza kuwa nayo na haina security?
Carjacking ya SA.
You guy kajaki umekewa nini? Mguu ya kuku kwa kichwa.
Eh. Oh.
Carjacking ya SA.
Mm.
Ni serious.
Mm.
Sijui hata guns wanakuja na sophisticated weapons, man.
Yeah.
Mm. Mm.
Wameinvest na crime.
Mm. Eh.
Si ati
You guys uko ionaga ile footage ya makara wawili wako kwa ndae, ma South Africans.
Mm. Mm.
Then mategi anakaa miwa anatandika marisasi pap pap, afu anachukua gun zao na hajajifunika sura, alafu anaishia.
Mm. Na sijaicheki.
SA inakuwaga different. Hii crime ya Kenya ile ati mwizi anashikangwa anainua mikono, oh, nitapatia maisha yangu kwa Yesu, haikuwagi
Mm. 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 Mm.
Hakuna.
Oh.
Yesu ukiamua we ni mfwetu, we ni mfwetu, we ni mtu mbaya.
Oh. Oh, eh.
Yeah.
Hata kuna clip ingine during COVID.
Serious. Mm. Mm.
Pastor ana preach, of course ako peke yake.
Mm.
Raia inakaa ina disconnect nini?
Mm.
Sound.
Mm.
Alafu ina walk, inafika kwa mlango inakumbuka, oh shit, inaendea simu yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Na raia iko live jo.
SA, hata nini ile kulikuwa na raya ya SA, I think ilikuwa SABC, you guys, South Africa Broadcasting Corporation.
Ay, ay, ay. Mm.
Iko pa the breaking news.
Mm. Mm.
The crime in this area is
Mm. Eh, nakumbuka hiyo raya.
check, the crime in this area is exponential. It can happen anytime. Then you guy ilikuja kutolewa, ilikuja kunyang'anya vitu live on air.
Eh. Eh. Eh.
Si raia ilishikwa juu ilikuwa live.
Eh.
So sasa unaona sura hii raya. So of course wasa akasnitch.
Na wanajua station iko wapi.
Eh.
Wasa akasnitch kwa ule si ule mtoto wa nani? Ndio raia ikakujiwa.
Ay, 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 ay. Ese ni serious.
TZ waga wa different. Kwa sisi unachekigi msekala Rimado akienda Mathare anakuwaga safe.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Ese huko safe.
Eh.
Ati breaking news CNN.
Eh.
Hiyo ni yako.
Eh.
Unacheki raia inaenda na mic. Unabaki pale huko.
Ay, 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 ay.
And you're being broken into.
Oh, so you guy hiyo Fielder
Yeah.
Oh.
As you break the news.
anaweza lipwa juu niliona anasema guy lazima wamjenge juu.
That's it. According to mimi,
Eh.
afai kulipwa.
Mm.
But niko sure wase wengi watasema juu ya Levi, because Levi wagamsewa Ikonen, unajua Levi Mnyeri.
Mm. Ah.
Because Levi alisiu club fulani, because kuna time ameishia kupatronize the club.
Mm. Mm.
Alafu
Alitaja the tunnel.
inaitwa The Tunnel.
For the tunnel.
The tunnel, you guys.
Raya jo zikabaki zimevunja nda yake, zikaiba laptop na vitu kaa hizo, si ndio?
Oh. Mm.
Hii raya ni lawyer amesema laptop yake ilikuwa worth 793,000.
Mm.
Sijui kama alisema ni laptop.
Mm.
Niko which profession? But sasa hiyo Levi na understand.
Ah, eh.
Unajua nikipeleka hiyo story ati we are not responsible.
Mm. Mm.
Zi nikiingia kwa into your property, you're supposed to be responsible for my property.
Mm. Mm. Mm.
But here Blankets and Wine, the reason I feel ni different ni gari iliibiwa.
Mm. Mm.
Si ati gari ilikuwa broken into. If the car was broken into, tunaweza argue.
Mm. Mm.
Tunaweza sema mnafaa provide security around the car.
Mm.
But gari ikiibiwa inamaanisha mtu alikuja na key.
Mm.
How are we supposed to know Huo msee si mwenye gari. Wewe unaweza stop kila mtu useme unataka ID au approve ni mwenye gari.
Mm.
Mm.
Si watu watajam. So I don't think si sasa ilikuwa insured against theft.
Kwa hivyo kameenda hivyo. Mm.
Yes, gari iko insured against theft. Kama ameinsure
Guy, unajua hiyo raya ya Fielder you guy
Mm.
kameenda.
imemuuma jo. You guy unajua na understand. Na understand juu Wing Road jo nishai park jo, nishai sahau mahali nimepark jo.
Mm.
You guy jo. Nilikuwa high, nilikuwa mlevi, nilirudi sober instantly.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa nauliza mtu wa mahindi, umeona gari hapa Raiko? Umeona nini?
Alafu unajua kako na wings.
Yeah.
Unajua yuko like maybe kana kamepepea hapa. You get so many questions.
Yeah, Ian, Kakona wings, I can hit the road.
Eh, eh. Eh.
Who flew off in my car?
You guy ka Wing Road kalikuwa kana fly kufly jo.
Eh. Mm.
Nilileta raya ya mahindi hapo nikamwambia unajua utatoa gari wewe. Na understand vile raya ufeel, so pole
Mm. Mm. Na huko
Hiyo kitu ni
manze kama ulipoteza field yako jo pole.
niambia na pia mademu alikuwa anashine na hiyo raya ya field eh. Eh.
Mademu alikuwa na shine nayo you guy.
Mm.
Mademu alikuwa na shine nayo.
Mm.
Because unajua parking ilikuwa na mandae ya kifahari, za kifahari.
Za kifahari.
You guys za kifahari. And then unajua raya zile ziko na ndae kaa Fielder. Hizo ndio uondoa ndani ya ndae. Unajua?
Yeah, kaFielder kanakuwa kakubwa. Unajua unaweza ka 7 seater jo.
Eh.
Unaondoana tu hapo jo. Ambia jo tuende pale kwa parking lot.
Alikuwa anasema ati si gari ya black and white.
Yeah.
So manze pole jo kwa ulipoteza hiyo ndae iza.
Aiza man.
Nilishia kupatia story ya arifu yangu alipoteza ndae.
Mm.
Yeah.
Ronga. Arifu yangu manze jo, ni celeb you guy jo.
Yeah, I think ulitupatia hiyo story. Yeah.
Mm.
Alikuwa anakata maji jo, ni Noah jo. Hiyo time Noah jo. Hiyo time pia ulikuwa na Noah, ilikuwa round hiyo time.
Yeah, nakumbuka Noah.
Zilikuwa zimeshika jo gari kubwa.
Mm. Neno wananga eh.
Yeah.
You guys sasa unajua hiyo club ilikuwa unapakwa petrol station.
Eh.
So ilienda ikiwa hapo hivyo.
Mm.
So je, kuna raia za kuweka mafuta jo. You guy alizishika mashati jo, hamjaona mtu. You guy raia zinasema.
Eh.
Alafu alikuwa na beshte yake alikuwa na ndaya hapo. Ashamwambia tuingie tufuate hiyo. Unajua Rongo ukienda hivyo unaenda na Manga. Tuende mpaka na Manga boda. You guy
At least nazaishika pale kwa boda ikingoja kucross, eh? Yeah.
raia inajaribu kumwambia hatuwezi wapata jo. Raia iko tukienda mbio vizuri. You guy.
Alafu mwenda mmekosa accident. Enyewe kupoteza ndai ni serious jo. Jai.
Unajua nilishinda vile naweza msikiza sababu raia inabonga jo inyamazi non-stop jo. Anaulizwa hakuna CCTV, akaambiwa unajua ilikuwa usiku. Room ya CCTV ishafungwa you guys.
Yeah.
Anaenda kuvunja window jo, wote anamshika.
Alikuwa ameamua jo lazima.
Analia mnafungaje CCTV bana? Hii ni kitu 24 hours you guys jo. Niliogopa kupoteza nda.
Alafu unajua so funga because there's been no incidents. Unajua inakuwaga like, unajua unapata gari imekaa chini like 364 days without any incident.
Mm.
Alafu all of a sudden 365 mko back to 0 days with no, unajua kuna kuwaga tu na pale.
Or report. Nothing to report.
Nothing to report.
You guy hapo ndo niliogopa kupoteza ndaye. Hiyo raha ilikuwa ina lose it.
Mm.
Yeah.
Wasi utafuta ndaye kwa mfuko tu. Mm. Mm.
But mi unajua nishaipotezaga ndae, kitu watu wajuagi.
Mm.
Oh, ushaipoteza ganda pia?
Kuna nilikuwa nimeinvest kwa Toyota East, sikuipoteza ati nikiwa nayo. So I think that's the difference between sasa mimi na hii nini yenyu. But kuna time nilikuwa nimebuy Toyota East jo nikaiweka kwa car hire. You guys, the last time ilitresiwa ilikuwa kwa Busia border.
You head west.
Yeah, saizi inatumika na kamganda fulani jo, iliendaga tu
You guys, iza jo.
Na ilienda hivyo?
ilienda hivyo, sikuwaipata. Alafu sasa shida ilikuwa nilikuwa nimeinsure as a private, it's not a public service vehicle. So of course insurance iliambia jo buda jo ile compensation please nitoka jito mbenda pale tungoja jo.
Mm. Mm. Publicly.
Nikaenda tu hapo bado nangoja.
Mm.
Yeah. So lazima ujue kama unatumia nda yako kama taxi na vitu kama hiyo ni poa insure ka PSV.
Mm.
Otherwise ikienda imeenda, ikaenda ikaenda kifo cha mende.
Oh. Oh.
Kuna colleague wa Buda
Oh, eh.
Yeah.
You guy, poleni.
alikuwa na arrive na park ndae, and then sasa from his office I think alikuwa the son alikuwa na mdrop, then anarudi na gari. So sijui kama hiyo siku we was supposed to stay with the car ama the son was to come for the car. Na nika namwambia Buda, mi sioni gari. Sasa namwambia, akamzushia kuambia like, if you're not okay please tell me. Mwambia mi sioni gari. Si akachungulia kwa diro.
Akaona hapo kwa parking hakuna gari.
Yeah.
Tulikuwa tafuta hata chini ya gari zingine.
Yeah, mtu itafuta cho.
Unaona empty space.
Unaitafuta hapo chini jo.
Yeah? Na ilienda.
Ilienda ikaenda hii.
Ilienda na ikaenda. And that was a very secure, it was a very secure place.
Yeah.
Lakini basi hizi events watry kuweka at least hata kama ni ma CCTV basi.
Yeah.
Yeah.
But even I
HD.
Zinaweza saidia.
think it's better now. It's better now to just arrive. Arrive to na Uber. Because sikuna event ingine ina happen.
Yeah.
Ni raha. Yeah.
Yeah, kuna raha bado.
Yeah, kuna raha. Si shense.
Yeah.
Udem anakamkishangiti hapa
Shenseea anakam.
Oh.
Shenseea.
hivi.
Okay.
Shenseea.
Kolina kidali. Kuna vile uzitoe.
Nimecheki nani ameweka ngoma yake jo. Sakaja alikuwa ameweka kwa ile list kwa tunabonga juu yake. Eat and Run.
Yeah. Yeah.
Hit and run.
Oh baby, I eat and run.
Me
Yeah.
No, okay.
get hit and run. Think you could get in my feelings.
Ya kuzia namjuaga. Najuaga yo perform kwa stage na kale kangodha jo.
Yeah.
Ango.
Unaonaga ile inatoka nini jo? Kidole kucha ngamia.
Kucha cha.
Kidole kucha ngamia jo kana kuaga pale jo. Ka camel to kana kuangalia kale kwa wagwan.
You wanna hit and run, eh?
Oja kana oja. Yeah, oja kana bonga jo mie ka kwa wagwan.
Ai, ajomieka.
Agua.
Yeah jo.
Juzi amesema joko umemnuki. Usimkatie kama hujaweka tattoo yake. Joko na conditions.
Ah, kwende huko.
Lazima uweke tattoo yake kwanza.
Ufanye hivi. Because hiyo ena shinanga ikisema hakuna kila ina mi feeling.
Na mi sina tattoo yake.
Yeah.
Oi.
Alisema hivyo by the way juzi. Alisema ukikuja kutupa lugha kwanza muoneshe tattoo yake.
Aya, kwende huko.
You guy huwezi weka tattoo ya mtoto you guy.
Mi hakuna tatu na kuonesha. Kwende huko.
Nizamuonyesha vitu zingine.
Eh. Mi nataka tu kuandika na kalamu. Asi, ninataka tu kumwaga wino. Unajua ni wino wa nini? Wino wa maisha. Huyo wino ukipatana na ile canvas nzuri, tunaandika maisha.
Why, yeah.
So still tukistick na hiyo Blankets and Wine, kuna watu walikuwa wanateta juu ya NYASHINSKI na it make sense because all the images nimecheki za NYASHINSKI yuko on stage na nikaa iko na msee anacheza guitar. I've not seen the full nini, but kuna wase walikuwa wanateta ati alicheza playback. It make sense. Muone hiyo image ya Nyash akiwa huko. Yeah, 'cause Wakenya siku hizi wataki story ya nini?
Zizi, mi sijaicheki.
Wakenya wataki story ya playback.
Hawataki story ya playback, si ndio?
Yeah.
Ah.
So the images zile nimecheki zake, mi naona akiwa hapo na msee yuko na guitar na ni images zingine kali kabisa.
Ni mwere.
Na of course pia alikuwa join na Naiboy, so that was dope to see. Unajua Naiboy yuko back in Nairobi, eh?
Yeah.
So and alafu pia nicheki image yake hapo na Muthoni Drama Queen, na Drama Queen kamebambika mbaya. I don't think angebambika kama Nyash angekuwa amedisrespect event yake, because I think Blankets and Wine hawezi chapa playback, unajua.
I think wale wasi attend hizo type of events, Koroga as well, ni enthusiast you guy, wala wa band.
Yeah. Yeah.
So ni kama yenyewe ukiwanyima that band feeling, that live stage performance.
Yes.
Yeah.
'Cause kuna wase inasemekana performance haikuwa kali, and this is the second time inasemekana hivyo. Au ni nani? Wakadinali. Yeah. Unajua Wakadinali waga na hits kibao kabisa. So Oktoberfest, I think ya last year.
Because the other one ilikuwa ni Oktoberfest, eh? Yeah, 2023.
Yes. Ilikuwa inasemekana the same. I think with how kile naweza sema ni ukiwa na that ni level of hits, lazima sasa mput like stardom aside, muingie rehearsals, mchape ndio wase wakikaa mochi wapate, unajua.
Yeah.
Ah, pia mimi nimeona ilikuwa poa performance yake.
'Cause yeah, ya Nyash, eh? Yeah, but sasa ya nini mnachekiaje hiyo ya, 'cause this is now the second time inasemekana hii ya, yeah.
Wakadinali. Wakadinali sijacheki bado.
'Cause mi naweza sema kama ni ukweli that haku nini, 'cause hiyo stage performance waga ni tricky. Like hapa Kenya kuna wase wale wako nayo, mjua, like Jua from siku zetu ilikuwa Jua na Juliani.
Yeah.
Jua Juliani,
Juu hata before I arrive kwa stage asha capture nini what?
yeah. Kikam to rappers, 'cause of course Necessary Noise na walikuwa na perform kwa Blankets, wale si unajua tu Necessary yao kule. So tukistick tu na rappers, ilikuwa Jua na Juliani ni next level, unacheki.
Yeah.
Alafu sasa ina come to, yeah, as nilikuwa nabonga tu juu ya rappers.
Daddy Owen. Daddy Owen pia ilikuwa.
Alafu sasa ikam to kwa this new generation, kuna Kali na Octo, unajua hao, like Octo waga ni raya band, nakuwaga like strictly band.
Oh, okay.
So hii ya Wakadinali kama nataka kucompete na hizi raya, lazima pia wajue tu Lazima hiyo performance lazima ikue. Because wase wamechoka na playbacks, eh? Yeah.
But kitu fiti ni like si ati Kenyans wamesema wataki kuwaona tena. Wamesema maybe next time.
Yeah.
Yeah.
But unajua inakuwa the third time is a charm. Unachiki kama nani?
That time is a charm.
Ila inaitwa Diamond alipatiwa chance kibao alafu asoka boeka. That's why siku hizi he still gets booked, but si kama kitambo. Yeah, kitambo Diamond ilikuwa John.
Alikuwa fully booked.
Yeah, alikuwa fully booked.
Ye ni mtu wa playback bado.
Yeah, Diamond ndo gara ya playback ile.
Oh. Hey, you guy.
Yeah, na Zuchu, huyo demu yako Zuchu. Kwende huko jo.
Ah, Zuchu mbona waniangusha lakini Zuchu.
Ya, kwende kabisa. Mimi nikisikia kuna performance ya nani na Zuchu.
Kwanza akipiga hiyo raha.
Anasambaratisha performance.
Yeah.
Anasambaratisha jo.
Oh.
Eh.
Au nikisikia na perform pale na performance marukia tena naenda tu shughuli yangu. Hakuna kitu hapo jo.
Zuchu nawe. Ah, Zuchu.
You guys utulie.